Watu wa Kagera, tuishi kwa amani, tupate na maendeleo. Amani na maendeleo, umoja na mshikamano, upendo na uvumilivu. Tufanye kazi kwa bidii, tuendeleze mkoa wetu Kagera. Amani na maendeleo, umoja na mshikamano, upendo na uvumilivu. Tufanye kazi kwa bidii, tuendeleze mkoa wetu Kagera.
Kumekuwepo na upungufu mkubwa wa madawa katika vituo vya kutolea huduma za afya ikiwemo hospitali yetu ya rufaa ya mkoa. Kwa kipindi cha nyuma, hospitali hii ilikuwa ni kati ya hospitali zenye wagonjwa wengi wanaokwenda nje kununua dawa baada ya dawa hizo kukosekana ndani ya hospitali. Kufuatia hali hiyo na kwa kutekeleza agizo la serikali, iliamriwa ifunguliwe duka la hospitali. Duka hili ni maalum kwa ajili ya kuuza dawa, hasa zile ambazo zinahitajika lakini hazipatikani katika bohari ya madawa. Lengo letu kuhakikisha dawa za msingi zinapatikana ndani ya hospitali na hivyo kumpunguzia mgonjwa usumbufu wa kwenda nje kununua dawa tena kwa bei ya juu. Pongeze katibu tawala mkoa, mganga mkuu wa mkoa na timu nzima ya uongozi wa hospitali, bodi ya hospitali iliyomaliza muda wake kwa kusimamia na kuhakikisha duka hili linakuwepo na linaanza kutoa huduma. Nimetaarifiwa kuwa uanzishaji wa duka hili umetumia mkopo wa fedha, yaani takriban shilingi milioni 22. Imetumika kukamilisha matengenezo miundombinu ya duka na kiasi shilingi milioni 30 imetumika kwa ajili ya manunuzi ya madawa ya kuanzia. Niwapongeze sana kwa hatua hiyo.
Jamani, jamani.
Ndugu wananchi, duka hili ni lenu, litumieni ili liwasaidie.
Yeah, nashukuru sana, niwapongeze sana kufungua duka hili.
Vigelegele jamani.
Naamini dawa zinazokosekana MSD zitapatikana hapa ili mtoe huduma ya madawa kwa masaa 24 kama mlivyopanga. Na naamini huduma hii ikiboreka basi itanuke mpaka hospitali za wilaya. Hiyo ndio lengo letu, ili tuboreshe huduma, madawa yapatikane wakati wote, kusiwe na upungufu.
Nimekuja nimepewa dawa kule Bima, lakini nilizokosa nimekuja kuchukua hapa kwenye duka la dawa kwa bei nafuu ukilinganisha na maduka ya dawa ya nje ya hospitali. Karibuni.
Tutaendelea kuwa na dirisha la siku zote la dawa zinazopatikana na kutolewa kwa mfumo wa kawaida. Dawa zitakazokosekana kwenye dirisha hilo la kawaida sasa mtazipata kwenye duka hili badala ya kusumbuka kwenda nje ya hospitali, tena wakati mwingine usiku. Lakini tukumbuke, katika duka hili dawa zote zinauzwa kwa bei nafuu. Hivyo lazima mteja awe na fedha au kadi ya bima ya afya. Muhimu ikawekwa wazi ili isije likaleta malalamiko, hasa kwa makundi ya msamaha. Wataalamu wamenieleza kuwa bei za dawa katika duka hili ziko chini ukilinganisha na maduka ya nje. Kimsingi bei lazima ziwe chini kwa sababu hapa hatulipi kodi, pango ya nyumba, tunatumia majengo ya serikali. Baadhi ya watumishi wanaofanya kazi katika duka hili wanalipwa mshahara na serikali kwa kodi zenu wananchi. Hivyo duka hili litaendelea kuuza madawa kwa bei za chini ukilinganisha na maduka ya nje. Wananchi, duka hili lilianza kufanya kazi tangu tarehe 1 Agosti 2017.
Kama sehemu ya maandalizi na majaribio. Nimefarijika kusikia kuwa kwa kipindi hicho idadi ya wagonjwa wanufaika wa mfuko wa taifa ya bima ya afya kwenda nje ya hospitali hii kupata dawa imepungua. Lengo letu ni kuhakikisha kuwa hakuna mgonjwa anayekwenda nje ya hospitali kununua madawa, wote wapate madawa ndani ya uzio wa hospitali. Wananchi, nitoe wito kwa viongozi wa hospitali kuhakikisha kuwa duka hili linaendelea kuwepo na kuboreshwa ili litoe huduma nzuri zaidi na zaidi. Ni imani yangu kuwa uongozi wa hospitali chini ya usimamizi wa bodi ya ushauri ya hospitali ambayo pia nimeizindua hivi punde, tutashirikiana kuhakikisha duka linazidi kutoa huduma nzuri siku hadi siku. Tuhakikishe dawa zote za msingi zinapatikana na duka linatoa huduma kwa masaa 24 kila siku. Natambua changamoto zilizopo, hasa upungufu wa watumishi, lakini jipangeni ili kwa watumishi waliopo duka hili lifanye vizuri. Watumishi wasimamiwe, wafanye kazi kwa uadilifu na uaminifu. Narudia tena, watumishi wasimamiwe ili wafanye kazi kwa uadilifu na uaminifu, wasije wakafanya kazi kwa maslahi binafsi. Muda wote watumie lugha nzuri kuwavutia wateja. Pato na matumizi ya duka hili yawekwe wazi kwa uongozi unaosimamia na watumishi wote wa hospitali hii. Tatuma wakaguzi kuja kuangalia hilo. Lengo letu liwe ni kupanua duka hili ili litoe huduma kwa zahanati na vituo vya afya katika mkoa mzima. Kwa hiyo hapa ni mwanzo tu, tunategemea huduma hizi zisambae kwenye mkoa mzima. Yaani badala ya vituo hivyo kwenda kununua dawa zinazokosekana MSD kwa maduka binafsi, waje kununua dawa hizo hapa ambazo ni rahisi.
Hapa ni kukushukuru sana mgeni rasmi kwa kazi kubwa uliyotufanyia ya kuzindua duka la madawa katika hospitali ya rufaa ya Bukoba. Maelekezo yako umeyatoa katika hotuba ambayo kwa bahati nzuri imeandikwa na katibu wetu ataichukua, atatoa nakala za kutosha. Kila mjumbe wa bodi mpya atapata nakala yake, wakuu wa idara mbalimbali hapa watapata nakala na wengine wote mnaohusika. Na sisi hotuba yako mheshimiwa itakuwa ndio mwongozo wa kusimamia duka hili la dawa. Maagizo mle ndani yanatosha kabisa. Tukatekeleza vizuri, tukasimamia upande wa wafanyakazi, upande wa uongozi wa hospitali ya rufaa na mganga wa mkoa na sisi wengine wote na wafanyakazi. Duka hili itakuwa duka mama, itafanya kazi nzuri na itakuwa ni mfano wa kuigwa katika maduka aina hii katika mkoa wetu. Nakushukuru sana kwa kazi uliyotufanyia.
Mbunge wa mkoa wa Kagera, na pia nimeteuliwa na Waziri wa Afya, Jinsia, Wazee na Watoto Mheshimiwa Ummy Mwalimu kuwa mjumbe na mshauri wa bodi ya hospitali kuu ya mkoa wa Kagera. Sasa changamoto zitatatuliwa haraka sana iwezekanavyo, Na ukizingatia mimi mwenyewe umeniona ni bado kijana, nakimbia huku na huku, ni hapa kazi tu kama slogan ya rais wetu Dr. John Pombe Magufuli anavyosema. Kwa hiyo hakuna kulala. Bodi ni ya nguvu, imeshiba na imani tutafanya kazi kwa bidii. Napenda kuwaambia wananchi wote wa mkoa wa Kagera wakaribie kwa nguvu sana hapa katika duka letu la dawa lilofunguliwa katika hospitali yetu kuu. Madawa ni ya bei nafuu, sio ya bei kubwa. Akienda hospitali nyingine atakuwa na bei kubwa, lakini hapa ni bei nafuu. Ndio maana limefunguliwa katika hospitali yetu ya mkoa wa Kagera.
Na rasilimali zetu, huo